Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamaman nikiwa pamoja na Habib Sheikh Sabasi Bil Kubra, baraka yetu, shifa yetu, mwalimu wetu. Alhamdulillah, tumegura kutoka Dar es Salaam na tumekuja mpaka visiwa hivi vya Zanzibari upande wa Pemba. Tuko Pemba, tumeingia kuanzia jana juzi. Jana ambayo ilikuwa tarehe 24 Agosti 2025 na leo ni tarehe 25 Agosti. Tuko hapa Pemba, tunapatikana Chanjaani, njia ya Pujini. Tupo Chanjaani, njia ya Pudini, opposite na madrasa ya habibi wetu Sheikh Yahya ambaye ni Madrasatul Qadiria. Kwa hiyo tumekuja alhamdulillah, na tumekuja kwa ajili ya nasaha, lakini pia na hafalati maulid, tumekuja kummadhi Rasulillah, lakini ni mbele kidogo, bado hazijafika siku hizo, lakini pia tupo kwa ajili ya dua mbalimbali na nasaha na counseling wa maashbaha dhalik. Kwa haraka haraka tunakuonesha namba hizi. Namba hizi ukija eneo hili waweza ukatupigia, barakallahu fikum, kwa jambo lolote, nasaha, mawaidha, dua na kila kitu. Lakini pia Sayyid, nafikiri huku kuna mitandao zaidi ya Tigo inapatikana zaidi na Zantel sawa bin sawia. Pia kuna namba ya Habib Sheikh Sabasi Bil Kubra ambayo ni 0654861386, lakini namba zingine zingekutajia ni 0784122858, 0750261338. Insha Allah, wewe kama upo Pemba au na ndugu yako yuko Pemba anahitaji kutuona sisi, basi tunakuomba tuwasiliane nasi kwa hayo. Meseji hii fupi wafike wapendwa wa Pemba. Takuwepo siku kadhaa, lakini siku chache sana. Baada ya hapo shekhe pengine analakutia.
Naam, inshallah. Mimi niseme tu, ya hamil alhammi la yahzunka asifan habbat ala qalbika almawju'i fanhadama sayab'athu Allahu min afaqi lutufan yurammimu ma qad junniba fi jambika. Sasa haya maneno naomba yatuongoze. Wanasema ya hamil alhammi, ewe uliyekuwa na matatizo ya ham na gham, matatizo ya nje kwa maana ya maisha na vinginevyo, na matatizo ya ndani kwa maana ya maradhi. La yahzunka asifan, upepo usikuhuzunishe upepo huo wa matatizo yanayokusumbua, maradhi au shida ambayo unayopitia. Habat ala qalbika almawju'i fanhadama, tena upepo ambao umeuvuma kama mfano wa kimbunga katika moyo wako, moyo ambao kwa sasa una maumivu na machungu ya kila aina. Sayabathu Allahu min afaqi rahmatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuma kwako wewe kutoka mbali rehema yake, ambapo tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari amekwisha tuma rehema yake kwa kuja kuhudhuria kukanyaga katika ardhi hii ndugu yetu hapa Sayyidina Othman Michael. Hii ni ishara ya kheri kubwa ambayo tayari imekwisha kupatikana katika ardhi hii. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tutumie nafasi hii ya uwepo wa mwanazuoni huyu na shekhe wetu ambaye kwa hakika amekuwa ni msaada katika umma. Wareno husema hivi, nao outra pessoa que é muito importante, não é possível para dizer que essa pessoa é muito importante para nós, por causa que ele tem muitos anos. Não. As pessoas que é muito importante para nós, aquele que está a fazer ajuda e outros, ou as pessoas. Mfano haya maneno ni kwamba wanasema nao Importante de pessoa não há possível, kwamba umuhimu wa mtu hatuwezi kusema essa pessoa é muito importante para nós, kwamba huyu mtu ni muhimu sana kwetu, por causa que ele tem muito anos, kwamba yeye ana miaka mingi sana, ni mtu mzima sana, tumuone kwamba yeye ni mtu mzima sana ndo muhimu zaidi kwetu. La, wakasema importante de pessoa, umuhimu wa mtu aquele que está a ajudar e outros, ni yule mtu ambaye yuko tayari kusaidia wenzake, huyo ndo mtu muhimu kwetu kama jamii. Kwa hivyo sisi tunamuona Sheikh Othman Maiko ni miongoni mwa watu muhimu zaidi, kwa sababu yu tayari kusaidia umma ukapata amani, furaha na afya tele na mambo yakaenda vizuri. Huyu important para nós, ni mtu muhimu sana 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 kwetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwekee na kheri izidi kupatikana. Tuko pamoja, visiwa vya Pemba vinaendelea kupata neema ya uwepo wa Sheikh Othman Maiko. Na wewe popote ulipo, aidha una ndugu yako, una jamaa yako, mwambie bana, timu tayari iko Pemba, kheri kubwa inapatikana, huduma zinaenda kupatikana inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.